Mzee wa Mikito Nunu.
Ya, mtu akisikia Hasani Mapenzi huwa anasikia tu labda yule mshikaji ambaye aliichi labda kwa zile cover, lakini nafikiri ndo atakuwa na maana hiyo, atakuwa anajua tu kabisa ni yule jamaa ambaye hivyo, yani hamna ugeni, hawezi kudefine kitu chochote zaidi ya definition hiyo nakupa tu.
Tafsiri ya jina imewahi kukupa shida yoyote?
Naulizwaga tu kwa nini Hasani Mapenzi, wewe mtu wa mapenzi kweli, unajua eh? So mimi naambiaga hamna, hilo ni jina tu ambalo nimepewa tu na mshikaji wangu, si kwamba ni mtu wa mapenzi au ni mtu wa wanawake sana, hamna. Hilo ni jina nimepewa tu Hasani Mapenzi, yani ni mtu wa upendo sana nini. Ndo mtu alionipa, ndo maana alionigea. Mimi nimelipokea, tunaishi nalo, aliniathiri kizungu yani.
Wazazi wako wanalipokeaje ambao watu wako wa karibu?
Fresh tu, wengine wanacheka eti Hasani Mapenzi, unajua zile. Fresh, wazazi wangu wenyewe wanapenda ninachokifanya hivyo yani.
Jina lako halisi kabisa wewe ni nani?
Mimi naitwa Hassan Muidini Shekinyashi.
Wewe unaishi sehemu gani? Unaishi na familia, unaishi na wazazi au unaishi unajitegemea?
Mimi bado niko home, naishi kifamilia, nyumba ambayo tunaishi watu kama watano hivi.
Wazazi wako wako wapi?
Wapo hapa hapa naishi nao.
Unaishi nao?
Yep.
Wanachukuliaje shughuli za muziki au walikuwa wanajua ndo destiny yako au kuna kitu walitegemea kutoka kwako?
Wanajua kwamba naimba, wanajua kitambo kwa sababu mimi hata mazoezi nafanya sebuleni. Kwa hiyo wanajua yani kwamba da nikikosea sometime da bwana hii hapo umekosea, unajua zile. Hiyo nyimbo inaimbwa kwa hivi kwa sababu mimi nilikuwa napendaga sana nyimbo za zamani, mzee wangu kipindi hicho tap tap hizi. Kieka nyimbo za kina Mbaraka Mwinshehe na mimi napita nazo. Kwa hiyo anambia hapo imbu hivyo, kwa hiyo napenda yani hivyo yani. Anajua kwamba da mwenetu kitu fulani nakipenda. Kwa hiyo hawashangai. Yeah.
Baba akikusikia unaimba muziki sasa saizi anakubali au ulikuwa unafanya wakati mambo ya shule shule yamepita?
Atakataa vipi sasa? Anakubali. Hata maskani zake anazokaa, onao ipo hivi bwana mwanao. Yeye mwenyewe anajisikia raha kama mzazi, da kweli mwanangu watu wanamjua ni kikubwa tu asikii skendo mbaya kwamba mwanao si hivi hivi hivi. Yeah.
Mwanzo ilikuwaje lakini? Familia ilikuwa inapokeaje?
Familia inajua tu jamaa anaimba imba tu basi, lakini mimi ujue toka naimba imba, lakini na biashara zangu za mitumba nilikwambia eh. Kwa hiyo anajua kabisa ya jamaa kama kawaida, mtaa masoko pale.
Bado unapiga biashara za mitumba? Unapiga sehemu gani? Sasa umekuwa mashuhuri, unaionaje pale ukiwa kwenye eneo la kazi au bado watu wajao wanashtuka sana?
Hamna, watu wanashangaa sana. Mbona sasa jamaa ile mbona yuko hivi bado kama loko. Unajua zile watu wanashangaa, lakini wale ambao nipo nao kitambo hawezi kushangaa, lakini japokuwa wanashangaa lakini washangai kivile kama mtu mgeni ambaye ameniona leo hivi.
Upati changamoto yoyote?
Changamoto zipo, inabidi ujibrand, ujifungie. Sasa mimi siwezi kujifungia wakati nothing. Bado wakati ukifika utajifungia, tunabidi ujifungie na kitu, unajua. Sio kila kitu ambacho nitamueleza Blaza Garabii, kuna vitu vingine inabidi nijisukume mimi mwenyewe kama mtoto wa kiume, kwa sababu malezi nao wanachangia, unajua zile. Yeah.
Na ukiangalia sasa kwa saizi kwa hatua uliyofikia tangu unaanza kufanya hizi cover na nini na nini, unaonaje?
No. Maendeleo ni mazuri kidogo, nuru kidogo inang'aa kwamba ndo kama hivi nakuja naojiwa nini. Ina maana hata kama nisinge yani kitu kikubwa kwangu kwa sababu nisinge si nisemeje yani. Yani naona mafanikio yani makubwa yanakuja, yani kama nitajituma zaidi. Unajua, yani mafanikio makubwa yanakuja kama nitajituma zaidi sana. Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu, nimeenda media nyingi, watu wananifahamu. Hivyo yani.
Interview yako kubwa ya kwanza nakumbuka ilikuwa media fulani hivi. Uliipokeaje ile? Nadhani ulikuwa bado hata hujatoa single yoyote.
I say ilikuwa kizungu sana. Alafu sikuamini kwa sababu siku naenda pale naenda nile kimungu Mungu yani naojiwa naomba Mungu sije bwana nikatoa boko bwana sije bwana nikatoa boko. Kweli ikawa fresh. Yeah.
Na unafikiri ni kitu gani watu walianza kuvutiwa na wewe?
Ugeni wa kile kitu ambacho nilikuwa nacho. Oh, ugeni. Watu wameimba imba sana lakini mbona udogo kaja tofauti? Mbona kama ana kitu hivi. Unajua mziki watu wanaimba lakini kuna vitu fulani ambavyo bado watu hawana. Mimi naweza nikawa nacho wewe huna. Unajua zile kwa tofauti wa vitu kama hivyo. Yeah.
Na kwa sasa tuseme tutarajie nini kutoka kwako? Yaani kwenye mziki au kuna kitu kingine utafanya mbali ya mziki kwenye sanaa?
Vitu vikubwa sana ise. Mziki na vitu vikubwa sana na vitu vikubwa sana ambavyo watu hawavijui. Yaani vitu vikubwa sana sana sana. Mimi napiga kila aina ya muziki brother. Mimi sichaguagi muziki. Kila aina ya muziki mimi naimba. Kwa mizigo ipo, wanipokee tu kama walivyonipokea, ila nyimbo zipo nyingi sana.
Zipo yani kila siku, yani zipo nyingi sana. Hata sauti inakauka kwa ajili ya kutunga nyimbo tunakufanya mazoezi. Haya.
Unapenda kuzungumzia elimu yako mara nyingi?
Elimu yangu mimi? Mimi nimeishia form 4.
Ukisikia mtihani mara nyingi wewe unajisikiaje? Ukisikia neno mtihani?
Mtihani. Mimi nikisikia mtihani ni najua kabisa ni naenda kwenye ni kitu ambacho nilichokuwa nakisomea naenda kuulizwa sasa.
Wakati ukiwa
Huenda kuna vingine nikakutana navyo, vingine ambavyo nimevisoma, vingine ambavyo sikuvisoma. Yaani nikisikia leo kuna mtihani inabidi utulize akili kwamba mimi ninapokwenda huko naenda kwenye kitu ambacho da aisee ni kizito. Ndio maana kuna nyimbo moja hivi jamaa ameenda shule akashangaa, hii leo mtihani. Unajua zile yeah. Kwa hiyo mtihani ni kitu ambacho kuheshimika sana.
Kwa hiyo maisha yako ulishakutana na mtihani na ukashindwa kuutatua au ukaweza kuutatua?
Mtihani ambao nilikutana nao ni kuambiwa niimbe nyimbo ya Kiingereza. Nyimbo ya Kiingereza. Ujue usi tunaimba imba. Kuna sehemu ushai kwenda nikaambiwa bwana hapa uruhusiwi kuimba Kiswahili. Alafu ndo nishafika ile eneo na nyumbani mbali na mimi nikawa nategemea kutunzwa ili nipate nauli. Hiyo ukawa mtihani kwangu, yani ulinitia stress sana. Sasa inakuwaje hapo uruhusiwi kuimba Kiswahili wakati hizi nazo ni nyimbo pia, unajua zile
Katika mtihani, unasema ulisema sehemu kafika watakiwa kuimba Kiingereza.
karaoke bwana, hapa watu wataki kuimba Kiswahili hapa, afu ndo nishafika ile eneo. Mimi nakaa mbali usiku na mambo mengi. Basi kawa na kuna kichwa tu namfuata hosti, bwana vipi? Bwana ananiambia uruhusiwi kuimba Kiswahili nini? Hapa Kiswahili haruhusu, watakiwa nyimbo za Kiingereza na basi wote wanajua Kiingereza. Basi ikabidi niangalie wenzangu wanaoimba tu, nikapewa nafasi tu. Nakumbuka mwishoni kabisa, yani kuna mshikaji aliniona afa akanikubali sana, yani ni DJ. Aba wewe mbona uimbi? Kama bwana hapa nimeambiwa Kiswahili akiruhusi. Ni kweli, lakini utaimba kwa jinsi unavyoimba wewe hapo utaimba ise. Oya, anapewa maiki pale, mbona alikuwa anaimba Kiingereza yenyewe akawa mwanangu da unajua.
Na wale mashabiki pale.
Nikaona vipi hawa wanadisi wakati mwanzo nimekuja hapa, ambia wao ndio wa kwanza kuniambia hapa Kiswahili hawaruhusu. Yaani kuna watu washajiwekea matabaka kabisa kwamba wao ni watu wa Kiingereza. Sasa unaimba unakielewa wewe mwenyewe kwa sababu tunajuana sisi wote tunaoimba karaoke kwamba huyu hapa Kiingereza anajua, huyu hajui. Sasa Kiingereza sikuclaimisha, sasa vitu vingine huwezi kuclaimisha kitu kuna stress. Unajua nyimbo ya Kiingereza wewe utakuwa uiclaimisha afu maana yake tu uifahamu. I say mimi naweza nikamdefine kwa makubwa sana. Unajua mimi nilikuwa naimba imba kitambo sana na watu wananiambia unajua, lakini hawakuwa wananisupport chochote zaidi ya kuniambia unajua, zaidi ya offer tu labda unajua zile umetunzwa imeisha, lakini alikuwa mtu hajui thamani yangu. Sasa naomba ni hizo pointi tano nizibebe katika pointi moja. Unajua zile jamaa anamdefine pakubwa sana. Ndio maana nasema huu ni familia. Kwa sababu mimi hata mzazi wangu alikuwa anajua mimi naimba, lakini alinisaidia nini? Zaidi ya kuniambia tu unajua kuimba basi basi. Lakini maskini Mungu pia na mambo mengi unajua. Ndio maana hata kuna media niliyojua nilisema mimi hata kama akiniacha Garabii, yeye bado maisha yake atazidi kuwa ni vile vile kama nilivyomkuta. Cha zaidi atanitia stress tu, da jamaa sasa kaniacha hapa naelekea wapi? Unajua zile. Kwa hiyo namdefine pakubwa sana bro. Mungu amjalie, Mungu amzidishie, awe na moyo huo, sio kwangu tu, hata kwa yoyote ambaye anaona ana kipaji ambacho anaweza akamfikisha popote. Ndio tunavyoishi binadamu hivi.
Umezaa na mwanamke mtoto alafu baadaye anakuja kusema huyu mtoto sio wako, na ushalea, umetunza, umetoa hela, unafanyaje?
Sikujibu, lakini nakupa na maana. Baba yangu ana wake wawili. Mama yangu mimi mke mkubwa anatoa tatu, mke mdogo anatoa tatu. Lakini wale watu watatu wa kule wote wa kiume na si wa kiume. Mtoto wa kwanza mama yangu akufikia alikuwa amezaa na msichana. Yaani alivyoona tu kabisa huyu mtoto sio wangu, akamwambia nimesitisha huduma kwa sababu sina uhakika na hiki kiumbe.
Mshua.
Yaani huyo mtoto wa mama yangu akufikia, kwa sababu baba yangu mimi sina wake wawili. Alafu kule wana mama yangu wa kambo ambao ni mama yangu mdogo, tuseme, siwezi kusema mama wa kambo, ni mama yangu mdogo yani anatoa tatu na mimi mama yangu mzazi anatoa tatu. Sasa kule kwa mama yangu mdogo mwanae wa yani mtoto wake wa kwanza alizaa na binti. Baada ya kujua huyu sina uhakika na huyu mtoto, akamwambia tu yule binti, mimi nasitisha huduma kwa sababu sina uhakika na hiki kiumbe. Mtoto wa pili pia kwa mama yangu mdogo ni hivyo hivyo yani. Sasa unapozaa na binti alafu anakwambia huyu mtoto sio wako, ushalea sana, unamshukuru tu Mungu.
Ushalea sana.
Alafu wanawake wa sasa hivi ni wengi, mtu anaweza kaa na mtoto lakini hajui mimba ya nani kwa sababu anatembea sana sehemu nyingi.
Yaani ule uhakika wa kwamba hiki ili tumbo hili kweli la Hassan Mapenzi hili. Yaani hawana uhakika huo. Kwa sababu unajua mpaka mtu ujue kama hichi kiumbe changu uwe na nani pia, au sio bwana? Lakini mabinti wengi wa sasa hivi hawana uhakika huo. Ah, hii mimba sio itakuwa ya Gabi, mimi hata sielewi. Unajua zile. Kwa hivyo yani.
Bwana asante.
Asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.